Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Huyu ni Sara, mtoto mwenye ulemavu wa viungo, lakini ana akili na maono ya kufika mbali kimaisha licha ya baadhi ya viungo vyake vya mwili kutokuwa na nguvu. Sara kamwe hakati tamaa juu ya ulemavu alionao, anapambana ili kuyafikia malengo yake, kwani ana uwezo mzuri wa kuandika kwa kutumia kompyuta.
Kupata namna ya
Naye Zawadi Msigala, kijana mwenye ulemavu wa viungo, anaandika kwa kompyuta kwa kutumia miguu yake. Malengo yake ni kuwa mwanasheria mbobezi na tayari ameandika kitabu kiitwacho Ndoto Yangu chenye kurasa zaidi ya 50.
Anatumia miguu kuandika. Ameandika kitabu chenye peji zisizopungua 58. Lakini pia tuna kijana mwingine anaitwa Sara.
Pia Lukia Makweta ni shujaa mwenye ujasiri wa kupambana na kuzishinda changamoto za ulemavu. Anasema
Vinginevyo mimi ningekaa nyumbani kusema mimi ni mlemavu, mpaka leo mimi nisingesoma. Kwa hiyo nilienda shule darasa la kwanza nikiwa mkubwa.
walemavu hawa ni taswira njema inayotoa elimu kwa jamii kuachana na unyanyapaa na kuwashika mkono walemavu wote, kutokana na ukweli kuwa kulemaa viungo si kulemaa akili.
Ukishajikubali na kujitambua, una uwezo wa kufanya chochote unachokiweza kufanya pasipo kuangalia mtu fulani anasema nini, mtu fulani ananiangaliaje, mtu fulani atanifikiriaje. Hiyo ndo siri ya maisha ya mtu mwenye ulemavu.
Umaskini wa kipato ni miongoni mwa changamoto zinazotajwa kukwamisha ndoto za walemavu walio wengi, ambapo Tukuswiga Mwaisumbe, mkurugenzi wa Makutano Online TV, anazungumzia hali hiyo.
Kwa hiyo umaskini imekuwa ni chanzo kikubwa sana. Lakini jambo lingine ambalo tumeliona ni kutelekezwa kwa wanawake. Wanawake wengi ambao wanapitia changamoto hii ya kuwa na watoto walemavu, watoto wenye shida ya utapiamlo, wengi wametelekezwa, wakina baba wamewakimbia.
Naye Elesia La Rosa, mdau wa malezi ya walemavu kutoka shirika la Call Africa mkoani Iringa, anaona tatizo la unyanyapaa kwa baadhi ya wanajamii linatokana na kukosekana kwa elimu sahihi juu ya watu wenye ulemavu.
Kwa sababu inatakiwa elimu na pia ushirikiano sana na serikali, haswa hospitali. Wakati mtoto anahudumia hospitali, labda mzazi apewe maelekezo.
Sababu za uwepo wa idadi kubwa ya watu wenye ulemavu mkoani Iringa hapa inaelezwa na Josephine Mwaipopo, afisa ustawi wa jamii mkoani Iringa.
Na wengi ambao wanapata utapiamlo au udumavu moja kwa moja wanaelekea kwenye ulemavu. Wanaweza kupata ulemavu wa akili, akapata na ulemavu wa viungo. Mara nyingi wamekuwa na ulemavu wa viungo kwa sababu wanashindwa kuweza kuyafikia yale matendo ya ukuaji. Kwa hiyo wanapata mara nyingi ulemavu wa viungo. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa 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 sana.
Oliver Moto.